إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل: وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. Ndugu Waislamu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru yeye kwa kutujalia kuweza kudiriki siku ya leo na kuweza kupata nafasi hii kuweza kuja kuitikia mwito wake ya idha nudiya lisalati min yaumil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Tunamshukuru Subhanahu wa Ta'ala kutujalia katika wale ambao umeitikia mwito wa kufanya haraka haraka kwenda kumdhukuru yeye Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile mtume wake tunamtakia rahma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Mada yetu leo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala tuzungumzia kuhusiana na hakikatu dunia, uhakika wa dunia. Na mada hii si geni hapa, ila tulizungumzia kitambo sana na tumeona turudie mara nyingine, kwa kuwa wanadamu wanagafilika. Wanadamu wanagafilika. Uhakika wa dunia hii tulioishi ndani yake ina kiwango gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ina mizani gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Angalia kama jana au juzi, baadhi ya watu walikuwa wametarajia kuweza kuendelea kuishi maisha mureha, maisha mazuri wakiwa kwenye majumba yao, lakini majumba wakiamka asubuhi yamesombwa sombwa na zilzal na matetemeko ya ardhi na yakaondoka. Na pengine mtu alikuwa na mali yake pale, au alikuwa na nyumba yake ya fahari, au alikuwa na maisha yake akitarajia kwamba ako kwenye neema, lakini hakikatu dunia, dunia hii haina maana. Unalala asubuhi, unalala jioni, ukiamka asubuhi pengine kile ulichotarajia kuendelea nalo hauna tena. Tuangalie uhakika wa dunia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wema waliopita walichukulia dunia hii kiwango gani? Je, walibobea duniani na wakasahau yaliyoko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maana ukiangalia ile mtu ambaye alikuwa katika hali nzuri, amelala, akiamka asubuhi amepatikana kwenye zilzal. Na inawezekana hata mimi na wewe pia katika hali ambayo tunatembea kwenye dhahiri ya ardhi, pengine kesho, pengine Allah ameshapanga yake. Dunia hii haina maana. Dunia hii inatakiwa uchukue nafasi yako tu kuweza kupata tonge la maisha na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe dunia hii inataamaku fiha bihaithu nansa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunabobea ndani yake kiasi cha kuwa tunamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie vile Allah Subhanahu wa Ta'ala kila aya anapozungumzia dunia anazungumzia katika hali ya utwevu, katika hali ya kuidharau na kuikemea na kuonekana kwamba haina maana, kwamba kesho tutaondoka na tutaiacha dunia hii na hakuna kiumbe chochote ambacho kitabakia hapa. Kwa hivyo binadamu mwenye akili hawezi kubobea duniani hapa na kuweza kusahau mahia almafrudha alayhi, yale jambo mambo ambayo kwamba ni lazima juu yake kufanya akayasahau na kuweza kubobea kwenye dunia. Na tutatoa mifano mbalimbali. Kwa hivyo hakika wa dunia katika maisha ya binadamu, natakiwa binadamu aishi vipi katika maisha haya? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama alhayatu dunya illa la'ibun Hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni laib, ni mchezo tu, walahun, na upuzi. Wala darul akhiratu khairun lilladhina yattaqun, na darul akhirah, nyumba ya mwisho ambayo ni akhira, ndio bora zaidi kwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo dunia ni mchezo na upuzi tu. Dunia ni daru fakhrun, kujifakhiri. Dunia ni nyumba ya watu kuonekana kwamba yataalauna fiha, watu wanaonekana kwamba leo nimejenga nyumba ghorofa 20, fulani kesho najaribu kujenga 30. Hiyo ndio maisha ya dunia, kujionekana na kujisikia kwamba fulani anayo na fulani anataka kuwa zaidi nayo. Vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuiza dunia katika Qur'ani. Wala darul akhiratu khairun, darul akhirah khairun, nyumba ya akhira ndio khairi zaidi. Yakulu alayhi salatu wassalam, a'adtu li ibadi ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, au kama qala alayhi salam, nimeandalia waja wangu wema, ibadi ya salihin, nimeandalia waja wangu wema akhira, kile ambacho kwamba jicho halijawahi kuliona, wala jicho wala sikio halijawahi kusikia, wala moyo haijawahi kufikiria uzuri wake inafanana vipi. Ikiwa ushawahi kuona kitu kizuri duniani, basi akhira Allah ameandaa kile ambacho hujawahi kuliona duniani. Na wala sikio ukisikia chochote kizuri zaidi, basi akhira Allah ameandaa kizuri zaidi kuliko kile ambacho umesikia. Lakini moyo wako ukiwahi kufikiria chochote, ukakaa labda Ulaya kule kuna uzuri zaidi, nataka kwenda majuu, nataka kwenda Ulaya, Ulaya iko hivi na hivi, unafikiria moyoni. Lakini akhira Allah amekuandalia kile ambacho moyo wako duniani hajawahi kufikiria. Hiyo ndio akhira. Wal darul akhiratu khair lilladhina yattaquna afala taqilun. Hiyo ndio akhira bora zaidi. Duniani hapa tunapita leo, nakuta watu wengi, ndugu yangu katika imani, hivi sasa Uturuki na Syria na nchi mbalimbali zilizoko jirani wameondokewa na mapendwa wao ambao walikuwa wakiishi nao wao, zilzal na ulimwengu. Hivyo ndivyo Allah anavyofanya na watu wanapoingia kwenye maasi zaidi. Allah yukhawifu ibada, anatia hofu na waja wake kwamba nipo mimi subhanahu wa ta'ala, nipo mimi subhanahu wa ta'ala, rudini kwangu. Wala darul akhiratu khairun lilladhina yattaquna afala taqilun. Darul akhirah, njia nyumba ya akhira yaumul qiyama ndio bora zaidi kuliko kile ambacho tunafikiria kwamba ni bora. Je, hamtia akilini? Sikiliza vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoteza dunia, anapotia aibu dunia, anapotia wepesi dunia, haina maana. Lakini utakuta binadamu yuko barabarani beba beba, na huku inadhiniwa maskini, beba beba, na huku anakunywa maji na Ramadhani imefika, kwa sababu dunia imemzonga fikrani, amesahau kwamba akhira khair ndio bora zaidi. Dunia haina maana zaidi. Dunia inatakiwa unaishi kupata chakula chako na kuweza kulisha wanao na kuweza kupata dawa na kuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yakfi kadhalik, yaliyobakia mengine wachia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukibobea duniani zaidi na ukasahau akhira, utakwenda kufa katika dunia hiyo na utafufuliwa na pamoja na wale wale waliokuwa nao katika dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Dhahhak bin Sufyan radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu, Mtume alayhi salam alimwambia bin Sufyan, Dhahhak bin Sufyan, ya Dhahhak, ma ta'amuk, ni kipi chakula chako ambacho unakula nyumbani? Ni kipi chakula chako ambacho unakula duniani hapa? Qala ya Rasulullah, al-lahm wal laban. Akasema ya Rasulullah, mimi naala nyama tu, nyama na mkate. Na ndio ilikuwa desturi ya Waarabu, wanapenda kula nyama na mkate, na hata wa sasa hivi Waarabu wetu wanapenda nyama kwa mkate. Kwa hivyo huyo sahaba anasema ya Rasulullah, mimi naala nyama kwa mkate. Qala thumma yasiru ila madha, ukishakula mkate ule na nyama ile inakuwa nini tena baadaye? Qala ila ma qad alimta, inakuwa katika kile ambacho nakijua ya Rasulullah. Yasiru arrafath au yasiru najis au yasiru au akhdar, inakuwa uchafu, kinyesi. Ukishakula nyama na mkate umeingia tumboni, inakuwa nini ya Dhahhak? Heshima yake akumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha inakuwa kinyesi. Anamwambia thumma yasiru ila ma alimta ya Rasulullah, inakuwa katika kile ambacho nakifahamu. Baada ya mtu kula kinakuwa kinyesi. Sikiliza Mtume anasema, qala fa inna Allah ta'ala daraba ma yakhruj min ibni adam mathalan lidunya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Amepiga mfano kwa kile kinachotoka tumboni mwa binadamu na amepigia mfano wa dunia. Dunia ni kama chakula unacholila wewe, inakiingia tumboni, kisha baada dhalika unatoa unaenda chooni, kile kinachotoka vile unavyochukia chooni. Unapokuwa umetoa kinyesi, hata kuangalia unakuwa na dhiki. Hivyo ndio dunia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndio dunia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, masahaba hawa walipofahamu kwamba hawa akhira ni bora kuliko dunia, ihtamu bil akhira min ad-dunya, walikuwa na muhimu zaidi na akhira kuliko dunia yao. Masahaba ridwanullah alaihim. Wala hadith rawu Ahmad wa sahahu al-Albani. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia huyu sahaba, hivi unapokula chakula chako kinapoingia tumboni, kile ambacho kinatoka, hivyo ndio mfano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapigia dunia. Usije ukasahau akhira, ukaingia duniani sana na ukabobea zaidi. Unapoambiwa kitu cha akhira, warushie watu mkono kwamba wacheni bana, nyinyi mmezidi bana, kwa sababu tayari wewe umezongwa na umefunikwa uso na dunia, wala umesahau akhira. Wala darul akhiratu khairun lilladhina yattaquna afala taqilun. Darul akhira khairun, ndio bora zaidi yaumul qiyama, lilladhina yattaqun, kwa wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila mtu akhira ni bora kwake, akhira ni bora kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndugu zangu katika imani, azuhdu fi dunya, azuhdu fi dunya, zuhdu ni kuipa nyongo duniani. Kuipa nyongo ni kwamba ukiona yoyote ana kitu chake, ana gari yake, ana nyumba yake, unaipa mgongo, unasema lahu malahu wali mali, ana lao nalo lake na mimi na langu. Hii ndio inaitwa zuhdu fi dunya. Unaona kwamba aliyempa ni Allah na atakayekupa ni Allah, lakini usiwe kawa ukajinyonga wewe kwa sababu fulani anayo na mimi sina, ikakuletea wasidi. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tuangalie wale walio chini katika hali, wala tusiangalie walio juu katika hali. Tukiangalia walio chini katika hali, huenda tukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo itakiwa mtu awe na kuipa nyongo duniani. Aliyo na mtu kitu chake, wewe unasema alhamdulillah, barakallahu fik, na unaendelea zako. Lakini si kwamba wewe unakuwa na kinyongo kwamba kwa nini yeye, kwa nini fulani na mimi sina, inaleta wasidi. Kwa hivyo zuhudi fi dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia Ibn Umar radhiallahu anhuma, kun fi dunya kaannaka gharib, ishi hapa duniani kana kwamba wewe ni mgeni, au abir sabil, au mpita njia. Na hadithi rawahu al-Bukhari, ishi duniani hapa kana kwamba wewe ni mgeni, yani wakati wote unaweza ukafa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Ish fi dunya ka'annaka gharib au abir sabil. Nafsi hajui kwamba kesho itafanya kitu gani. Ndio maana Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia kwamba ishi hapa duniani kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia, hujui kwamba kesho utafanya nini. Hivi ndivyo anatakiwa binadamu haishi katika duniani. Kwani wale waliolala upande wa Uturuki huko walikuwa wanajua kwamba nyumba zitaporomoka na zilzal? Walikuwa hawajui. Ishi fi dunya kaannaka gharib ya zol, ishi duniani kana kwamba wewe ni mgeni au abir sabil, au ni mpita njia. Wama tadri nafsu madha taksibu ghada, wala nafsi haijui kwamba kesho itafanya kitu gani. Wama tadri nafsu bi ayi ardhin tamut, na wala ardhi haijui kwamba itafariki katika ardhi gani. Ish fi dunya kaannaka gharib au abir sabil. Hadhi hiya haqiqatu dunya, hii ndio hakika wa dunia ambayo tunaishi. Wakati wote tunaweza tukaondoka duniani hapa, hauna asilimia kubwa kuweza kuishi. Wazada Tirmidhi fi riwayati wa'ud nafsaka min ashabi alqubur. Imam Tirmidhi rahimahullah akaongeza katika riwaya yake, waish fi dunya wa'ud nafsak, na hesabu nafsi yako, min ashabi alqubur, katika watu wa makaburini, yani watu ambao wakati wote wanaweza kuwa wakabebwa kwenye jeneza wakapelekwa kule. Hii ndio hakika ya dunia. Wakati wowote unaweza kutoka hapa hatua mbili tatu ukafariki, kwa sababu nafsi haijulikani kama ni wakati gani ambayo inaweza kuondoka. Qala sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema duniani hapa ni sijnul mu'min, Ni jela ya muumini, yani mtu muumini kwa kawaida hapa duniani ni jela yake. Wa jannatul kafir, na ni starehe na janna ya makafiri. Kivipi? Mu'min unaambiwa kwamba una hela yako, lakini usitumie hela ile illa fil halal, ila katika kitu cha halali. Usinywe pombe, pengine nafsi katika wale ambao wamepatikana na mtihani katika nafsi, nafsi natamani, lakini unaambiwa la, sijnun, wewe uko kwenye jela. Kuna baadhi ya mipaka unaambiwa usifanye. Unaona binti mrembo, lakini unaambiwa la yahillu laka, sio halali kwako wewe kwa binti yule kuweza kumgusa. Anta fi sijni, wewe uko kwenye jela. Lakini kafiri anagusa anayemtaka yeye, kwa sababu yuko kwenye janna yake. Hivi ndivyo ilivyo katika hali ya dunia ya muumini, huko kwenye mpaka wa tilka hududullah fala ta'taduha. Haya ni mipaka ya Allah, haitakiwi kwa mtu kukengeuka na kuvuka, kwa sababu huko kwenye jela wewe unapotoa kichwa nje unachapwa kidogo, kwa sababu uko kwenye shariatullah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio hakika ya dunia kwa muumini. Unaishi katika muda tu, unaishi kwenye sheria, uishi kama vile mnyama. Walladhina kafaru yatamatta'un wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum. Waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala yatamatta'un, wanastarehe wao, wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am, wanakula mithili wanavyokula wanyama, wan-naru mathwan lahum, na moto wa jahannam ndio makao yao. Idha ndugu zangu katika imani, uhakika wa dunia lazima tufahamu sisi kama Waislamu kwamba tunaishi kwa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kama tunavyotaka sisi. Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma dunya fil akhirah illa mithlu ma yaj'alu ahadukum asbu'ahu fil yam, haijakuwa duniani hapa kwa Muislamu yoyote isipokuwa kama mfano wa mtu anayetia kidole chake kwenye bahari. Falyanzur bima yarji, basi angalie ni kitu gani ambacho anarejea nayo katika kidole chake. Ukiwa kwenye bahari, uchukue kidole chako utie baharini, alafu utoe kidole chako ukiangalie ni kitu gani ambacho kwenye kidole chako. Hiyo ndio dunia. Dunia ndio maji hayo machache yaliyo kidoleni, ambao leo watu wanabobea, huyu anaua huyu, huyu anadhulumu huyu, huyu anachukua shamba la mtu fulani, anajipiga kifua kwamba atanipeleka wapi. Basi dunia mbele ya Allah haina maana, ni kama vile mtu kutia kidole chake kwenye bahari na kile kidogo anachotoka nacho ndio dunia peke yake, yaliyobakia yote ndio kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyanzur bima yarji, basi atizame ni kitu gani ambacho anarejea nao. Wala hadith rawahu Muslim. Ndugu Muislamu, dunia ina maana na ina maana. Ina maana kama utachukia duniani ya mwako ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na ina maana wakati unapokuwa inaadhiniwa unaendelea kukusanya hela zako nje na watu wanaendelea na ibada zao, itakuwa dunia haitokufaa. Falyanzur bima yarji, haina maana. Angalia, dunia ni kama vile maji tu iliyotiwa kidole kwenye bahari. Siseme ziwa Victoria, nasema bahari. Basi angalia maji machache yanayotoka kwenye kidole chako, ndiyo dunia faida yake hapa, na akhira ni kama vile bahari nzima. Basi dunia kwa Muislamu ni kitu kidogo sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao haiwezekani mtu akagafilika katika dunia na kawacha yale muhimu kwake kwa akhira biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Falyanzur bima yarji, basi tizama wewe Muislamu kitu gani ambacho unarudi nacho kwenye kidole chako. Hiyo ndio dunia ambayo tunapigania leo, ambayo tunauana leo, ambayo tunatoana hongo bure leo, tunadhulumiana kwenye kazi. Hii ndio dunia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Aqwalu salaf fi zuhdi, watu wema waliopita wana baadhi ya maneno yao wanazungumzia kuhusiana na kuipa nyongo dunia, kuipa mgongo dunia, kutokuwa na umuhimu wa dunia. Na hawa ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alladhina ashabuhu, ambao waliishi na yeye na wakasoma kwake, na mwishowe qala Allahu anhum radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wakaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wanapiga kelele, mwache kelele msikitini, karibu Ijumaa yenu, kimya kabisa. Qala Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib asema inna ad-dunya qad irtahalat min mudbiratan, kwa hakika dunia ishaondoka imetupa mgongo. Wa inna al-akhirata qad irtahalat muqbilatan, na akhira ishang'oa nanga, inakuja inatuelekea face to face. Wa likulli minhuma banun, na kila moja katika dunia au akhira ina wanawe. Fakunu min abnai al-akhirah, basi kuweni katika watoto wa akhira. Wala takunu min abnai dunya, wala msiwe katika watoto wa dunia. Fa inna al-yawma amal wala hisab, kwa hakika leo watu wanafanya matendo mazuri wala hakuna hisabu yoyote. Wa ghadan hisabu wala amal, na kesho kuna hisabu, yani yaumul qiyama kuna hisabu wala hakuna matendo. Hakuna mtu atapewa nafasi kwamba fanya matendo mema ndio upate thawabu. Leo matendo mema iko, hakuna hesabu, lakini yaumul qiyama kuna hesabu wala kuna matendo mema ambayo utapewa nafasi. Watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Idhan dunia ishaondoka, basi afadhali dunia imetupa mgongo, inaondoka, inaenda, yani akhira iko karibu, na akhira ishaondoka iko karibu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema dalili nyingi sana za kiyama, miongoni mwao akasema inna min ashrati saa taqarubu zaman, miongoni mwa dalili za kiyama ni masiku kurubia kurubiana. Juzi tumeanza mwaka mpya hii ya kizungu hii, leo tuko mwezi wa pili, tunaelekea katikati ya mwezi, hivyo ndio inaendelea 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 haraka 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 haraka. Inna min ashrati saa taqarubu zaman, miongoni kwa hakika miongoni mwa dalili za kiyama ni masiku kuwa karibu karibu, masiku kuwa karibu karibu, au dalili yani saa kuwa karibu karibu. Kwa hivyo unaona hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, ndio maana Ali bin Abi Talib anasema al-akhirah aqbalat muqbilatan, akhira pia ishatoka inakuja kwetu. Kwa hivyo tuwe miongoni mwa watoto wa akhira wala sio watoto wa dunia. Kauli nyingine, qala Ibn al-Qayyim fi wasfi haqiqati az-zuhd. Ibn Qayyim rahimahullah anasema walaysa al-murad min az-zuhd rafdhuha ay ad-dunya min al-milki faqad kana Sulaiman wa Daud alayhima salam min azhadi ahli zamanihima wa lahuma min al-mal wal-mulki wan-nisaa ma lahuma. Tukisema kwamba dunia haifai kubobea ndani yake, si kwamba kuachana na dunia kabisa, kwamba Suleiman alayhi salam na Daud alayhi salam walikuwa zama zao ni katika wale walikuwa katika zama za ufalme na walikuwa na wanawake. Hao walikuwa wana dunia, kwa sababu ukiwa na mwanamke itakuwa ni dunia, ikiwa uko na ufalme ni dunia. Kwa hivyo tukisema kwamba dunia haifai kubobea ndani ya dunia, si kwamba uachane na dunia kabisa, maana watoto wako wanataka kula. Kila ambacho tunazungumzia kwamba usiwe ukaingia duniani kakusahau kausahaulisha akhera. Wakati watu wanafanya ibada, wewe uko kwenye dunia. Ukiambiwa watu wanatoa kheri, wewe unasema hapana bana, hao ni mashehe tu wanazungumzia mambo yao. Watatu watu wanafanya jambo la kheri, wewe haupo. Wakati watu wanafanya somo Ramadhani, wewe wala mchana. Hiyo ni dunia. Kwa hivyo dunia si kwamba tukisema dunia kwamba wewe umeondoka dunia nzima nzima, la, utakuwa kwenye dunia lakini sio kukusaulisha akhira yako. Wakana nabiyuna Muhammad min azhari albashar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa miongoni mwa watu ambao wameipa mgongo duniani zaidi ala al-itlaq, walau tisu niswa, lakini alikuwa ameoa. Kwa hivyo tukisema dunia si kwamba uachane na wanawake usioe, si kwamba usiende kazini, la, uende kazini uoe wanawake ufanye biashara, lakini sikusaulishe na akhira yako. Wa min ahsani ma qila fi zuhdi kalamu al-Hasan au ghairi, katika maneno mazuri yaliyozungumzwa katika kuacha kuipa mgongo duniani ni maneno haya ya Hasan na wengineo, laysa zuhdu fi dunya bitahrim al-halal, zuhdi ama kuipa mgongo duniani sio kuharamisha halali, wala idha'atu al-mal, wala kupoteza mali na kuachana na biashara, walakin an takuna bima fi yadi llah awthaqu minka bima fi yadika, lakini yaliyoko kwa mkono wa Allah iwe ina muhimu zaidi kwako wewe kuliko iliyoko mkononi mwako. Kile ambacho unamiliki ni pesa kidogo tu, isikuguri wewe ukasahau yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala darul akhiratu khairun lilladhina yattaquna afala taqilun. Biashara enda, lakini ukumbuke yaliyoko kwa Allah ni bora kuliko biashara yako. Urudi kwa akhira na wala yako hiyo, baada ya akhira hiyo ambayo umerudi kwa msikiti, alafu uende. Kwa hivyo yaliyoko kwa Allah yawe yana thamani zaidi kuliko yaliyoko kwa mkononi mwako. Yaliyoko kwa Allah yana thamani zaidi kuliko ile ambayo kwamba unaenda kufanya kazini biasharani mwako. Hii ndio inaitwa zuhudi, kuipa mgongo duniani Na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu wa sallu ala nabiyikum kama amara Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi.